Na habari zetu nikwambie kwamba hapo tumevuka habari za Rwanda, tumeingia katika habari za Afrika Mashariki na dunia nzima. Nikwambie kwamba ahadi ya William Ruto, rais wa KENYA, kugharimia wanafunzi wote wa vyuo vikuu na vyuo vya TVET vya umma imezua maswali mengi katikati ya wataalamu na wanasiasa, kuanzia kujiuliza fedha hizo zitatoka wapi. Tumusikie Jean Melanie Ndekezi kwa habari zaidi.
Baada ya rais wa KENYA William Ruto kutangaza kwamba kuanzia Septemba mwaka wa 2026 serikali itawagharamia kikamilifu wanafunzi wote watakaokubaliwa kusoma katika vyuo vikuu na vyuo vya TVET vya umma, wataalamu na wanasiasa wameanza kujiuliza fedha hizo zitatoka wapi. Ingawa wengi wamepongeza wazo hilo, kuna wasiwasi kuhusu namna litakavyotekelezwa wakati ambapo vyuo vikuu tayari vinakaribiwa na changamoto kubwa za kifedha. Katika hotuba yake aliyotolewa katika ikulu ya rais tarehe 21 Julai mwaka wa 2026, Rais William Ruto alitangaza kwamba kila mwanafunzi atakayefaulu mtihani ya kitaifa na kupata nafasi katika chuo kikuu au chuo cha TVET atapewa ufadhili kamili na serikali ili aweze kusoma. Alisema mpango huo mpya utachukua nafasi ya mfumo uliokuwa ukitumika awali ambao ulizingatia uwezo wa kifedha na familia za wanafunzi. Alieleza kwamba mfumo huo wa awali hakuweza kutatua changamoto zilizokuwa zikikabili taasisi ya elimu ya juu pamoja na wanafunzi. Mwacheni tuelekee nchini Burundi. Reverien Ndikuriyo, katibu mkuu wa chama cha CNDD-FDD kinachotawala nchini Burundi, amewaonya watu wanaolizungumuza vibaya kundi la vijana linalokuhusisha na chama hicho linalojulikana kama Imbonerakure. Katika mkutano na waandishi wa habari iliyofanyika katika wilaya ya Mugamba tarehe 22 Agosti mwaka wa 2026, Ndikuriyo aliwajulisha kuwa wiki ijao kutakuwa na siku maalumu ya Imbonerakure. Alisema siku iliyotengwa kwa ajili ya Imbonerakure ambao hadi yenu huwa mnawazungumzia vibaya. Sisi tulisema kwamba kila mtu amureye mtoto wake. Tumewaonya wale wanaowazungumzia vibaya Imbonerakure. Imbonerakure ni watoto wetu. Ndikuriyo alisema kuwa mtu anayezungumzia vibaya kuhusu Imbonerakure anakuwa amemzungumzia vibaya mzazi wao ambaye ni CNDD-FDD. Hivyo alisema kwamba mtu asiyewapenda vijana hao pia hapendi chama hicho. Mwacheni tuelekee nchini DRC. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepokea awamu ya kwanza ya chanjo aina ya Ervebo zitakayosaidia nchi hiyo kukabiliana na mlipuko wa Ebola ambao tayari umeua zaidi ya watu 2500 hati ya zaidi ya watu 5,000 walioambukizwa. Awamu ya kwanza ilikuwa na dozi 16,520 kati ya dozi 50,120 ambazo nchi hiyo itapokea. Chanjo hizo ziliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa mjini Kinshasa siku Ijumaa tarehe 21 Agosti mwaka wa 2026. Chanjo hizo zilizotengenezwa nchini Ujerumani zilipitishwa kupitia Uswisi, Resboro na Ubelgiji kabla ya kuwasili Kinshasa. Tumefika mwisho wa kipindi chetu Habari Kimataifa. Tunakushukuru kwa muda wako na kuendelea kufuatilia Pacistv. Mimi ni Jean Merhani Ndekezi, tukutane tena katika kipindi kijacho. Asante sana, uwe na wakati mwema. Hii ni Pacistv, dirisha la ukweli na maendeleo.
Tunakushukuru sana Jean Ndekezi kwa habari za.